Nimekwambia sikupendi, sikutaki na sikuhitaji. Mbona kwa king'ang'anizi sio muelewa? Nielewe basi.
Dorin, fanya chochote kile ambacho unaona kwako ni sahihi, lakini tambua kwamba mimi nakupenda, nakupenda na nitaendelea kukupenda milele. Dorin, hivi unafahamu jinsi ulimwengu ulivyoumbwa?
Sifahamu.
Basi ndivyo hata mimi nashindwa kueleza hisia zangu kwako. Kuna wakati natamani kujua gharama za uzuri wako. Kama siwezi kwa kukuumba, basi hata kwa kuulipia sitoweza. Nakupenda sana Dorin.
Unamaanisha?
Of course.
Hata mimi nakupenda pia Guzo, na naahidi sitokuacha.
Asante sana kipenzi changu.
Guzo, mimi naona kwa sasa hivi ungeachana tu na Dori. Dori wa sasa hivi sio wa kipindi kile. Dori amebadilika sana. Angalia mambo mengine, tufocus na hela. Ni hicho ndio ndugu yangu.
Nisikilize. Wewe hujui chochote kuhusiana na mapenzi.
Tunu mpenzi. Mbona umekaa kimya kwa muda mrefu sana?
Kikweli mimi siko sawa.
Hauko sawa?
Na mwezi wa pili sasa sijaona siku zangu. Nahisi kama nina mimba.
Una mimba?
Ndiyo, nahisi kama ila sina uhakika maana sijaenda bado kupima.
Sasa nisikilize. Kama hujaenda hospitali kupima, naomba uende ukapime. Na kama ukigundulika una mimba, Tunu, naomba utoe huo ujauzito.
Nini? Nitoe mimba mimi?
Wewe hujui. Hujui ni kiasi gani nimemhudumia yule binti. Hujui ni mambo mangapi nimemfanyia. Nimejitoa kwa hali na mali kwake. Alafu leo kirahisi tu nimwache. Hilo ni swala ambalo haliwezekani. Nadhani hujui ni kiasi gani mapenzi yanauma.
Hilo haliwezekani, mimi sitoi mimba.
Usijifanye umesikia. Ukigundulika una ujauzito, naomba utoe. Sipo tayari kuitwa baba kwa sasa.
Hilo swala mimi kwangu sahau. Nikikuta nina mimba sitotoa mimba na nitamlea huyo mtoto na baba atakuwa ni wewe. Sitoi mimba.
Unanichekesha sana Tunu. Sitaki kuongea mara mbili mara mbili. Nimekwambia sitaki kuitwa baba kwa sasa. Na hisi unanielewa. Na ukiona Una mimba. Please over please, itoe hiyo mimba. Sitaki kurudia mara mbili.
Nikwambia sitoi mimba.
Sawa kaka, mimi nalijua hilo, lakini Doreen amekuzalisha sana leo. Nitamani hata nimpige, ila kwa heshima yako tu.
Basi tuachane na hilo. Mimi unavyoniona leo hapa, hata hamu ya kuendelea na kazi sina. Kwa hiyo ninachokiona hapa ni bora kama vipi kila mtu akaangalie tu mambo mengine. Mimi ngoja nikapumzike tu.
Di mpenzi wangu, leo nimeenjoy sana. Nimefurahi, yani sijawahi kupata raha hizi kwa mwanaume yoyote zaidi yako.
Doreen my love. Hivyo vitu vinapatikana kwa sisi watoto wa Iringa tu. Kwa Chifu Mkwawa. Kwa lugha nyingine tunasema ulalonga bapulike bakuisila. Najua natamani ujue nimeongea kitu gani, lakini nitakuelekeza kwamba ni nini ambacho nimekiongea.
Na nakupenda na naomba yani uniahidi itokee kama hivi. Yani nimeenjoy sana yani.
Doreen, kama ni uwanjani, basi mimi ni kiungo namba 6, Mzamiru Yassin. Yaani nikiwepo mimi nahakikisha timu yangu kupata magoli mengi. Sina wasiwasi na usiwe na shaka na hilo ambalo umeliona. Wewe ni mpenzi wangu na ni mpenzi bora sana kwangu. Nakuhakikishia ama nakuahidi utayaona mengi zaidi ya hayo, mpenzi wangu.
Guzo mwanangu, mbona unaonekana una mawazo sana? Tatizo ni nini babangu?
Wewe acha mama tu. Mimi siko sawa kabisa. Yaani siko sawa kabisa. Doreen ananichanganya sana akili.
Nini? Sitaki kabisa kusikia hilo jina la huyo Doli. Tena iwe mwanzo na mwisho. Kwani huyo Doli amekupa nini mwanangu? Maana unakoelekea sasa utakuwa chizi kwa ajili ya huyo Doli. Hivi ujione ulivyo sasa hivi mwanangu.
Mama, Doreen kwangu ni mwanamke wa pekee. Isitoshe nampenda sana. Yaani sijui nikuelezee vipi juu yake.
Nimekuambia sitaki huo upuuzi wa huyo Doli. Sitaki kabisa kusikia. Mimi namjua yule A to Z. Najua familia yao jinsi ilivyo mwanangu. Ndio maana nakwambia achana na Doli. Sitaki kabisa. Sitaki upotee mwanangu. Umenielewa babangu? Sitaki kusikia hilo habari ya Doli.
Mama, mbona unapenda kunipinga? Kila ninapomtaja yule binti unaweka vipingamizi. Maana yako ni nini kwani mama? Ana shida gani binti wa watu? Kakukosea nini? Mama, nitakuwa na Doreen leo, kesho na kesho kutwa na milele. Siwezi kumwacha. Hiyo ni never, haiwezekani. Kaa ulijue hilo.
Nimekwambia sitaki kuwa na huyo Doli.
Mama, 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 mama.
Yaani nakwambia shoga yangu, yaani bora hata nilivyokuona. Kuna shemeji yako nataka nikutambulishe, ni handsome balaa. Yaani wewe mwenyewe ukiona unasema kweli shoga yangu anajua kuchagua.
Ya kweli hayo.
Yaani ndio nimetoka kuwasiliana naye sasa hivi. Sasa hivi anakuja.
Sawa, ngoja nione kama handsome kumzidi wa kwangu.
Yaani anakuja sasa hivi ndio nimetoka kuwasiliana naye.
Sawa, ngoja tuone.
Sawa.
Tuone nani mshindi.
Sawa. Shemeji yako mwenyewe ndio yule.
Dori ni mpenzi. Mbona shoga yako amekaa kuondoka kwa hasira sana? Kwa nini?
Sijui, kwani wafahamu?
Hapana, simfahamu.
Tulikuwa tunapiga story hapa vizuri, nimemwita nini nimtambulishe shemeji yake, nashangaa ghafla kaondoka, ila wewe sema tu kweli kama mfahamu.
Baby, ondoa wasiwasi.
Haya, nipe story.
Nimekumisi sana mpenzi wangu. Kitendo cha kuona simu yako imeita, nimefurahi sana. Hata hivyo tuondoke maskani mpenzi wangu.
Umeanza tena yani wewe. Sasa hivi nitakuwa sikucheki. Sawa, tuondoke.
Hivi mwanangu, unajua tumeishi mtaani kwa muda mrefu sana na sijakujua kiundani zaidi unatokea wapi rafiki yangu. Na hii kazi ya kukota makopo makopo rafiki yangu, we bado mdogo sana. Sasa hivi ungekuwa hata shule, ungekuwa unasoma, maisha yangeendelea.
Mimi ni mzaliwa wa Tanga, sehemu moja inaitwa Pangani. Najua unatamani kunijua kiundani zaidi, ila leo siko sawa. Siku nikiwa sawa nitakwambia yote uniuliza. Na kuhusu swala la mimi kuokota makopo, hii ni kazi kama kazi nyingine rafiki yangu.
Basi sawa, haina shida.
Wewe simama hapo. Sikia wewe malaya, nikwambie. Kitu unachomfanyia Guzo hakipo sahihi kabisa. Guzo anakupenda sana. Na isitoshe kakufanyia vitu vingi mpaka kufika hapa. Wewe ni mwanamke aina gani? Huna hata huruma. Na kingine, umesahau kabisa kwamba wewe ndio chanzo cha kifo cha mamake Guzo. Nisikilize. Guzo akija kupata shida, akija kupata matatizo yoyote, wewe ndio chanzo.
Dori ni mpenzi wangu, Hakika wewe ni mwanamke mzuri sana, na mwanaume yoyote rijali ukikatiza mbele ya macho yake ni lazima akutamani. Hiyo yote kwa sababu ya uzuri wako. Dorine, sitamani kabisa kupoteza mpenzi wangu, maana wewe ni mfano wa ua zuri ambalo linatakiwa kumwagiliwa mara kwa mara na maji masafi ambayo yanachuruzika mtoni.
Guzo, nilikwambia kwamba Doli sio mwanamke sahihi kwako, lakini hukunielewa. Doli nimemkuta yuko hapo na mwanaume, na inaashiria yule ni mpenzi wake.
Unasema kweli?
Kaka, nishawahi kukuficha jambo?
Basi sawa, sikiliza. Nisubiri hapa hapa. Mimi nakuja. Niangalizie mfuko wangu. Sawa?
Namaanisha hichi ninachokiongea. Sitaki kupoteza katika maisha yangu, na natamani uwe ni mwanamke wa ndoto yangu. Hakika wewe ni bora sana kwangu.
Di, najua upo sahihi kwa unachokizungumza. Hata mimi nakupenda pia, na yaani nakupenda sana zaidi unavyofikiria, na yaani sitaki, sihitaji kukupoteza. Yaani nakupenda mno, nakupenda sana.
Kweli mpenzi wangu,
Nakupenda.
I love you so much. Nafuraha sana kuwa na wewe.